Wala usiwatarajie sasa hivi vijana kwamba yuko kijana eti atajikaza anaweza kuoa wake wanne. Thubutu. Kuanzia maeneo ya mjini huko tunasikia habari zao vijana walivyoharibika. Sikwambii tena hawa mashoga wanaotafuta mashoga tena, anamtafuta shoga anaitwa Kumba Uhange, nyanga nyanga huyo. Utasikia maneno ya ajabu ajabu, anapigisha. Usije ukafikiria anapigisha majogoo huyo. Ukasikia anapigisha, usije ukafikiria anapigisha. Hapigishi chengine chochote isipokuwa yeye kazi yake kutoka kwa mwanamume huyu kwenda kwa mwanamume huyu, akatoka kwa mwanamume huyu akenda kwa mwanamume huyu. Anafani hasa za kufanya maasi. Na hawa wapo katika mitaa wanaharibu watoto wa watu. Anachukuliwa mtoto mwari na hayo mashoga yalokubuhu, mashoga yaliyotanabu, hayana haya hata usoni mwao, yanaharibu watoto wa watu. Anachukuliwa mtoto wa kike, anapelekwa siku moja moja mbili, ananunuliwa vichipsi kidogo na kuku wale ambao wenye kumshinda mlaji, maana wanamtisha mpaka yule mlaji ana vijimbi kuku, wiki 4 tukashakuwa. Basi akashanunuliwa kipaja kimoja, akapewa na nusu yake ya chipsi. Sasa huyo shoga ambaye mwenye kutamba huyo katika mambo haya anamwambia, unaona wewe unakaa kaa nyumbani tu ungeapata kama haya. Mtoto hajawahi kula chipsi, anaambiwa ungeapata kama haya, regea regea tu ukae nyumbani, utataka sabuni kwa baba, utataka hafu, utataka hichi. Mtoto wa kike wewe hazina unazo wewe bwana, hebu jiangalie, figure 8 unayo wewe, mtoto bwana wa kutoka wewe, wa kuvaa kanzu mvao wa nguva inabana ile, alafu inaachia huku kidogo, huku inabana. Vijana anasema mzigo. Imekuwa sasa hivi ni sampuli, kila mwanamke anatamani kuwa na kiuno. Sijui ameambiwa na nani kama wenye kiuno kikubwa ndo wanopendwa na wanaume. MC tufanye viroja nyie. Mwenyezi Mungu kaumba sampuli mbalimbali bwana, kajua kuna watu wengine hawana haja ya mambo hayo mnayafikiria nyie. Leo imekuwa wanawake wote wana matatizo ya nyonga kwa kujibena, maradhi makubwa yamekuwa. Wengine utafuta kung'oka meno bure kwa kuinama. Haya ni matatizo. Basi hali kama hiyo, marafiki kama hao, akishachukuliwa anapewa vichipsi chipsi kuku, basi anaambiwa tizama mwenzio anavyokupenda namna hiyo. Mimi naogopa, naogopa mimi. Sasa hivi kuna ongezeko kubwa, marafiki wabaya, wanawake washawafanyisha wenzao vitendo vibaya. Anamwambia si lazima uanze kwa huko, anza kwa huko kusikohusika huko. Kwa hiyo kuna watoto hali mbaya mpaka inafikia pahala. Kuna mwanamke mmoja ameposwa hivi karibuni, sitaki kumtaja kwa jina, lakini hiyo hali si kwake peke yake tu. Sasa hivi imekuwa uchafu huu umeongezeka kwa sababu ya marafiki wabaya. Mwanamke huyo ameposwa, sasa akaenda kumwambia rafiki yake yule alomposa, unajua we, mimi kinachonishangaza hivi sasa hivi na ninaona tabu kupata ndoa kwa sababu naona dhiki, nishaposwa lakini mimi sikutaka nikae na ndoa. Akamwambia kwa nini? Una wasiwasi gani weye? Au hakuna kile kitu? Nikisema hivyo mtaelewa. Au hakuna? Au umekuwa wewe huu ni mlango wa Baitul Ajaibu? Uko wazi tu, watalii wanaingia tu. Vipi, una wasiwasi wa nini? Anasema sina wasiwasi huo mimi. Anasema mimi wasiwasi wangu nitakuja vipi kumpatia kizazi huyu wakati nyuma sifai. Akisema nyuma hafai, si mgongoni, kushaeleweka. Haya ndiyo masikitiko.
Hali mbaya si ya kucheka, ni mambo ambayo ya kuzingatia watu jinsi gani hali ilivyokuwa mbaya. Kwa hiyo mwanamke anasema kama ni sehemu ambayo husika, mimi niko tayari. Atanipa dhahabu, atanipa pesa, atantunza kila kitu, kwa sababu na uhakika kwa sehemu husika sijafanya kitu, niko mzima bomba, vijana wanasema. Lakini kwa upande mwingine huko ndo sifai, ndo ninachosikitika wakati wa kutaka kumpatia kizazi, nitakapokuja kuwa mjamzito, vipi nitaweza kuhimili habari ya kizazi? Hali hiyo, maafa hayo. Usije ukaringia ukasema nina wari 10, lakini kumbe una matatizo mara milioni 10. Unaweza ukasema nina wari 10, ishakuwa haijambo sasa, nina wari 10, nitaanza kuozesha mmoja baada mmoja, kumbe hawa washaoza kabla hujawaozesha wewe. Hili ni tatizo kwa sababu ya marafiki wabaya. Tunasema bado tutafute rafiki wazuri, na hili litakuwa ni jambo ambalo linatukubalika na ni ibada. Na kama hukutafuta rafiki mzuri, basi rafiki mbaya anakuja. Na kama huna rafiki wewe, rafiki yako shetani, rafiki yako nafsi yako, huenda ikakupelekea kwenye matamanio.